Wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, "Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo tunayaona kwa mtumishi wa Mungu aliyetumika miaka za nyuma, mtumishi wa Mungu Musa. Mtumishi wa Mungu Musa alikuwa kiongozi wa kundi kubwa kuliko niseme kuliko utumishi wetu tulio nao sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kundi alilokuwa akiongoza lile kundi lilikuwa ni kundi la watu zaidi ya milioni 3 na kitu. Sasa wakati anaondoka, wamekubaliana kutoka katika nchi ya utumwa, na Mungu amesema ni wakati wa ukombozi, na watu wameomba Mungu, lakini walipofika njiani changamoto zikaanza. Sasa katika changamoto kuanza, watu wanaanza kusema maneno ya kumkatisha tamaa kwamba haya tulikukatalia tusitoke. Wakati wao waliomba Mungu kwamba habari za utumwa zimetuchosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya changamoto kubwa, baada ya mambo mengi, wakaona kwamba kifo kinawakaribia, wakabadilika na wakasahau. Haleluya.
Amen.
Lakini waliposahau, Musa kwa sababu alijua, tunaona kwamba kila alichokuwa kikifanya Musa hakufanya kitu kwa kutumia akili. Kila jambo lilokuwa linakuja alikuwa anarudi kwa Baba. Nafanyaje hapa? Natembeaje? Hawa watu nawajua. Haleluya. Mungu naye akamtia moyo kwamba wewe waambie mwendee. Sasa wakati walipokuwa hapa, anawaambia kwamba msiwe na hofu, Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Amen. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kumbe ukiwa mtumishi wa Mungu, kwa changamoto zinazokuja usilalamike, mwambie yeye, alafu nyamaza kimya, yeye atakuinua.
Amen.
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 Najua kwamba katika huduma tunakutana na changamoto nyingi za kukatisha tamaa. Hata yule ambaye hukutegemea unaweza kushangaa na kuinukia. Haleluya. Na hata yule ambaye ulimtegemea ukashangaa amegeuka. Lakini jawabu ni kwamba mwangalie aliyekuita. Amen. Huyo ndiye anayejua shida ulio nayo, ndiye anayejua matatizo ulio nayo. Hayatokei kwamba yametokea kama bahati mbaya, hapana. Yanatokea kwa sababu Mungu anayatambua na anayaona. Tunapaswa kusimama katika kweli yote mbele za Mungu bila kuhofu wala bila kuogopa. Bwana atatupigania nasi tunyamaze kimya. Ipo siku tutamwona Bwana hewani. Haleluya. Sasa baada ya kwamba amewaambia, haikuwa rahisi kukubali kwamba wanyamanze na wasimame, kwa sababu waliona changamoto zilikuwa nyingi. Wapendwa, katika kazi hii ina changamoto nyingi za kukatishana tamaa. Amen. Naomba utambue jambo la kwanza. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa na Bwana, anakufahamu kwa jina lako na wito wako aliyokuita. Usihofu, usiogope, pambana, songa mbele. Amen.
Amen.
Songa mbele. Kwa sababu gani? Yeye aliyekuita anakutambua. Yeye aliyekuita anajua changamoto zote ulizo nazo. Yeye aliyekuita anajua kila jambo. Na Biblia imesema ya kwamba majaribu hayakuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Lakini pamoja na hayo, Bwana atatoa mlango wa kutokea. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wamefika katika bahari, Kilichowafanya wachanganyikiwe na washindwe kujua kwamba atafanyaje, kwanza jeshi lilikuwa kubwa, walikuwa na silaha kubwa, lakini mbele yao kulikuwa na bahari. Wasingeweza kukimbia kwenda mbele, wala wasingeweza kukimbia kurudi nyuma, kwa sababu nyuma kulikuwa na maadui, mbele kulikuwa na bahari. Wakaona kwamba hawana mwelekeo. Lakini Mungu, wakati Musa anaenda kumwambia Mungu kwamba watu wako ndio hawa, tunafanyaje? Mungu alijibu kitu kimoja, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ameshamwambia kwamba atawaongoza hawa. Ndio Mungu akamshangaa Musa akasema, kwa nini mnanililia? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wasonge mbele, wasihofu. Sasa halikuwa jambo la kawaida kwa akili ya kawaida kusonga mbele kwenye bahari bila meli wala boti, halikuwa jambo la kawaida. Lakini Bwana anasema kwamba yeye Bwana hutoa njia pasipo na njia. Ndiyo maana akasema ya kwamba yeye jaribu na tatizo linapokusonga ataonyesha mlango wa kutokea. Akamwambia Musa kwamba nyosha fimbo yako, piga maji. Alipopiga maji, njia ikapatikana. Amen.
Amen.
Njia ikafanyaje? Mahali ambapo hawakutegemea wala hata katika ndoto haikuwepo, lakini bahari kagawanyika, wana wa Israeli wakavuka salama. Maneno ya mtumishi wa Mungu alisema kwamba nyamazeni kimya, Bwana atawapigania ninyi. Akawapigania Israeli wote wakavuka salama. Amen. Kwa hiyo ndugu yangu, napenda kutia moyo kwamba katika huduma hii na changamoto zote usimwangalie mtu yoyote. Haleluya. Ni rahisi watu wakikutana na tatizo kwanza kusema kwamba mnajua hii kazi yote askofu ndio kafanya. Yeye alijua kwamba hapa watu wako hivi. Hii kazi yote labda huyu amefanya hivi. Alijua tatizo hili. Hahusiki. Haleluya.
Amen.
Hafanyi nini?
Hahusiki.
Hahusiki. Kwa sababu askofu si mchungaji gani, sijui nani, hajahusika katika habari ya wito wako wewe. Aliyekuita ni Mungu.
Amen.
Haleluya. Huyo ndio unapaswa kumwangalia masaa 24. Huyo ndio unataka kumwangalia kila inapoitwa leo. Huyo ndio unapaswa kumwangalia kila unapopata tatizo. Huyo ndiye anayejua shida yako. Musa angesema hivi, nyie watu, si mnajua, si mliomba sana, mkasema kwamba mtoke Misri. Sasa mnanilaumu mimi. Hakusema hivyo kwa sababu alijua kwamba aliyemuita yupo.
Amen.
Amen. Na huyo ndio mwenye kazi. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ipo siku Biblia inasema hivi katika waraka wa Petro kwamba mchungaji mkuu atakapodhihirishwa tutaipokea taji ya uzima. Amen. Katika kupokea taji, huwezi kupokea mshahara bila kazi ndugu. Haipo. Upate tu mtu anakuambia kwamba cheki hii, kachukua hela benki, nimekupa mshahara kwa lipi? Huyu ndio tunapaswa kumwangalia atakapodhihirishwa, yani atakapokuja, kila mmoja kwa kazi yake ilivyokuwa atapokea ujira yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Haijalishi ulifanyaje, ukoje, vile ulivyofanya ndivyo hivyo utakavyopokea.
Amen.
Mwangalie Yesu Kristo.
Amen.